Mlango wa 3 kuanzia mstari wa 9 hadi 15. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Yale yaliyoko yamekuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako. Naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Na hili ndilo neno la Bwana.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili kuanzia kifungu cha 15 hadi 17. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Baba, asante kwa sababu ya kipindi hiki tunapoketi miguuni pako, pia Bwana kujifunza kupitia kwa neno lako, na kuomba Bwana ukaseme na sisi, useme na mioyo yetu kama watoto wako, na utufahamishe kusudi lako. Bwana, sema nasi, utuimarishe, ututhibitishe, utuonye na kutuelekeza, na Bwana kusudi lako jema upate kulitimiza. Roho mwema Mtakatifu aliye mwalimu wetu, tufundishe na kuendelea Bwana kusema na kila nafsi. Neno hili litimize kusudi ambalo kwalo Bwana umelituma, na mwisho wa siku jina lako Masia litukuzwe na likapewe kuheshimiwa. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amen. Mungu ameweka umilele ndani yako. Kwa lugha ya Kimombo inasema God has put eternity in your heart. And that's the topic of today, that God has put eternity in our hearts. That Mungu ameweka umilele. Kwa wewe kujua makusudi ya Mungu ni hatua. Ni hatua kujua kusudi la Mungu. Nataka niangalie maneno ya huyu jamaa anaitwa Abraham Lincoln. Abraham Lincoln anajulikana sana huyu bwana, na siku moja akasema maneno haya, niruhusu ninukuu jinsi yalivyo, ya kwamba surely God would not have created such a being as man to exist only for a day. No, no, man was made for immortality. End of quote. That surely God would not have created man, such a being as man, just to exist for a day. No. And he says God has put immortality. Yani Mungu ameuweka umilele ndani yako.
Na sijui kama unauishia huu umilele, maana huo umilele, hiyo eternal life, God has already put it in your heart. The Bible says he has put it in your heart. That eternity is in your heart. And Lincoln says the immortality, the imperishable, that which is not perishing is already put in our hearts. Yani kile kisichoharibika anasema Mungu amekiweka ndani. Nataka niseme hivi, life here on earth is just but a dress rehearsal before the real production is done. Unapoishi hapa duniani unafanya rehearsal. Wale wanaofanya mitihani si kuna kurehearse. Hapa tuko katika rehearsal. Kwa hivyo katika hii rehearsal yako unayoifanya hapa duniani, ukirehearse mchezo mchezo, unakosa cha thamani sana. Na kwa nini leo tuzungumze habari ya umilele? Because sometimes we live carelessly as if life ends here on earth. We are not practicing. We are not warming up. We are not exercising. We are not awake. And sometimes we slumber a lot. And we forget the assignment given to us by God. That God is reminding us today that He has put eternity in us. And one of his purposes is that man would live forever. Kusudi la Mungu ni kwamba wewe ukaishi milele. Jehanamu si sehemu yako, moto si makao yako. Mungu amepanga ukaishi milele. Na sababu hiyo ni kama alifanya mwanadamu kwa mfano wake. Anasema katika address ya kwanza, let us make man, and then anasema in his own image and likeness he created them, male and female, he created them. Kwa nini ukafanywa kwa mfano wa Mungu? Ukiangalia ile story ya pili in Genesis 2, mwanadamu anaumbwa kupitia kwa udongo, alafu Mungu anampulizia pumzi mwanadamu, na hapo ndipo alipokuwa kiumbe hai. Baada ya Mungu ame breathe in the breath of life into the nostril of man, and man becomes a living being. The story of eternity is well featured in the creation story. From the book of Genesis, unaona struggle Mungu anakuwa nazo. Imagine Mungu anataabika ili mwanadamu akaishi milele. Hata baada ya kuwa mwanadamu amekengeuka, ameasi, na Mungu anasema hapana, simuachi huyu mwanadamu. Mwanadamu niliyemtabikia, niliyemfanya kwa mfano wangu, siwezi muacha. God anaenda a step ahead, anamtafuta Adamu. Bustani ya Edeni alitembea, si ndio? Wakati ule wa kawaida Mungu alikuwa akiwatembelea wanadamu aliowafanya, na anamuita Adamu, where are you my son? Adamu, Adamu, uko wapi? Mnajua majibu aliyopewa na Adamu. Alisema niko uchi. Na hata Mungu naye maana alimstaajabu huyu mtoto, akamuuliza, aliyekwambia Adamu uko uchi ni nani? Ama ulikula tunda? That was the second question. Adamu naye baada ya kwamba kusema baba nisamehe tunda nimekula kwa sababu ya tamaa zangu mwenyewe, akasema haka kama mwanamke baba ulikokaleta kaniletea kisirani, umeniletea shida mwanamke huyu. Mwanamke naye akasema ha baba, haya si mapenzi yako, nyoka bwana, nyoka. So kukawa na ile blame game, na unajua hata sasa hivi hizo blame games ziko in leadership, we have blame games in families, those who are living as couples in their families. Kikiwa ni kizuri ni mimi nimefanya, kikiwa ni kibaya ni fulani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wanaume, na niruhusu sasa nianze kuchongoa wa baba. Mama pale nyumbani akipika ugali na mboga, ile mboga unapenda sana. Ni wangapi wanakumbuka wakila chakula kitamu wakishiba, wanakumbuka kuambia wake zao asante? How many men can remember to do that? It's not always. Haya, chakula kimekuwa tamu, kama ni supu imependeza, Karibu unatamani uingie kwa sufuria, mtoto wa kiume urambe sufuria, upite na supu ndani ya sufuria. Chakula kimekuwa kitamu. Mtoto wa wenyewe amehangaika, akatafuta Royco wapi, akatafuta sijui turmeric, akatafuta sijui nini, akaleta kila kitu pale akaweka kwa meza. Tena la kushangaza zaidi, karibu aungue kwa moto kwa sababu ya kufanya nini? Kutayarisha. Sasa bahati mbaya mtoto wa kike huyu afanye chumvi ipite kidogo. Bahati mbaya tu chumvi ipite, ama kuingie mawe pale kwa bahati mbaya. Kila mmoja anataka apokee credit when things are okay. Hii ni yangu. Lakini kama mambo si sawa, hapana, Ngumbao aliyetumislead. When things are wrong, God did not stop there. Akaendelea mbele, akawatengenezea nguo, akawavisha wakiwa pale bustani kustiri uchi wao. The economy of God's salvation begins immediately after the fall. Hapo katikati Mungu akaweka mambo ya kuwafanya wanadamu waunganike na Mungu wao kila wakati, until the time when Christ came. Alipokuja Yesu Kristo akaweka ufalme, na alipokuja alikuja na injili ya toba, akasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. The inauguration of the kingdom of God through Christ is a symbol ya kwamba sisi pamoja na Kristo tunatawala milele pamoja naye. Kwa maana ya jinsi hii, John 3 kwa memory verse Sunday school, Mungu akaupenda ulimwengu, si ndio? Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee, bali afanye nini? Awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu ana kusudi lake ya kwamba sisi tukae na uzima wa milele. Tuliounganika na Kristo tuna uzima wa milele. Kwa hivyo hivi sasa usijichanganye, tunaishi katika huo umilele. We are living in the realized eternity. Through Christ tumejua kusudi la Mungu ya kwamba sisi tumeshirikishwa umilele. Leo sitakwambia Mungu atakubariki. Nataka nikuandae kwa sababu hapa tunafanya rehearsal ya miaka mingi zaidi tutakayoishi milele na Yesu. Naweza ishi miaka michache sana chini ya jua. If I waste all these years, I have a lot, I have the whole of that life to lead in eternity. Bwana Yesu asifiwe. How are you doing your rehearsal? How are you preparing for that life after? How are you preparing? We shall spend more time with God than we are spending time here on earth. More time will be spent after. More time. I am not going to lie to you today ya kwamba you are going to be blessed without the view of eternity in your mind. Haitawezekana. Kubarikiwa, tunabarikiwa tukiwa na hiyo view kwamba sisi tumefanyiwa umilele. Kwa hivyo hiyo nia ya umilele ikiwa ndani yetu, tunaishi tukiwa na caution. Those drivers who drive, unafika mahali unapata signs. Kama ni bump sign, kama ni nini, crossing ya wanyama unapata signs. A careless driver ukipita, wewe unaenda tu kwa baba na watu wanaimba rahandao rahandao wakati unawekwa kaburini. God has given us all indicators that life here on earth is never permanent. Na kila siku tunakumbushwa ya kwamba maisha hapa duniani si ya umilele. Lakini how many of us live for that purpose?
Paulo akasema napiga mbio, si ndio? Ili nikaifikiria ile mede ya thawabu ya mwito mkuu ambayo Bwana ameniwekea. Napiga mbio. Kwa hivyo tunapopiga mbio tujue kuna ile mede ya thawabu, thawabu ya umilele Mungu ametuwekea. Let me tell you, umilele unafanyiwa kazi. Nilipata nikasema hapa ni vazi, mwili huu ni vazi ambao tumevishwa na kukaa nao hapa duniani. So turinge, tufanyeje, lakini tujue tuko ni vazi tu. Na Paulo akazungumza habari ya new tent, si ndio? Alizungumza habari ya nyumba isiyofanywa kwa mkono wa mwanadamu ulioko wapi? Mbinguni. Anazungumza habari ya umilele. So in the Bible kuna every indicator ya kwamba sisi hapa mbinguni, hapa duniani hatuishi milele, tutaishi milele pamoja Bwana. Na kinachotuunganisha sisi na umilele, njia halisi tumepewa, njia halisi ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye anasema kwamba mimi ndio hiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu asipopita kwa njia ya mimi. Wacha niseme hivi, watu wapendwa, watu wa Mungu, tuache kupoteza muda kwa kanisa, tuache kupoteza muda katika Ukristo. Ukristo si vazi, si fashion. Ukristo si fashion. Ukristo hufanyiwa kazi. Kwa hivyo tuache kupoteza muda, tujaze viti, tujaze mapews wherever there are pews in the churches, lakini tuweze kukosa nafasi ya kukaa pamoja na Bwana. I am just here trying to remind us the great assignment that we have to live for. Na hiyo assignment ambayo tunastahili kuishia ni assignment ya kujua kwamba we are not here forever. Na hivyo nasema mtu akukwaze, mtu akupinge, mtu awe kikwazo, kumbuka uko na mission ya kukaa na baba yako. Uko na agenda ya kukaa na baba yako. Moyo wako usiwe na nafasi ya mtu kukaa ndani yake. Wewe unasema mtu amekushinda. Amekushinda unamuvisha. Amekushinda unampa nini? Hata umeshinywa, wabeba mtu kwa moyo mpaka moyo unaumia, una uchungu, ukikohoa ni kana kwamba kifua kinatoka pamoja na wewe. Wabeba mtu kwa nini? Hiyo nafasi ya kubebana na watu unaitoa wapi? Hiyo grace unaitoa wapi? Huu moyo ni wa Mungu peke yake Bwana. Moyo ni Mungu wakae, kwa sababu moyo huu umefanywa ukamwabudu Mungu. Moyo wako sio mambo mengi. Nafsi yako inastahili imtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuliposoma Mhubiri 3:11, God has planted eternity in the human heart. In short, anasema nini? That me and you have an inborn instinct. Unapozaliwa tayari umilele uko pale. That is an inborn instinct that longs for immortality. Hata yule unakumbuka kule kwetu Giriama, mtu akilumwa sana, samahani, nitaongea kwa lugha ya Kigiriama alafu nitatafsiri. Yaani mtu akiwa mgonjwa kwa muda. Zamani zamani watu walikuwa ni wabaya wewe. Watu walikuwa ni wabaya. Ukiona mtu ameugua, ameaguliwa na kule dawa ni waganga, si ndio? Akiaguliwa, ukipata vinyanya vimeenda hapo vimetembea, hutamaliza 15 minutes huyo mgonjwa yuafa. Kwa sababu they believe ya kwamba hapa anateseka, akienda kule anaenda kupumzika. Nataka nachochea hii point ya kusema mwanadamu alipozaliwa umilele umewekwa ndani yake. Hata yule asiyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi anajua huko akifa anapumzika kutokana na shida. Wanasahau kwamba pumziko linakuja baada ya kufanya mambo mazuri yanayompendeza Mungu na kuwa na ushirika na yeye. Vile vinyanya vinafanyaje? Hivi vinyanya vikiitwa huwa kazi yao vinaenda kukaa pale kwa mgonjwa karibu, na vimevaa mahando. Unaona zile mahando zile, Vimevaa zile mahando Na zimefukiza mahando, ziko na inaitwa tobacco, hii tobacco. Vile vihando vinaenda kumsuffocate huyu mgonjwa. Havitamnyonga lakini wanamsuffocate. In ethics anasema ni lesser evil, eh? Those have done Christian ethics. Anasema that's a lesser evil. Because at the end of the day, what they believe ni kwamba they are giving this person rest. So huyu akikaa huku na kahando kake kamemkalia pua, huyu naye kahando kingine na ni mahando marefu marefu. Sasa unaona huyu mtu ataishi kweli? Anaanza kustruggle na hewa. Baada ya muda anasema akwenda oya. Unaona? Na hivyo ndio vitaanza kutoka kwanza, vitangaze kifo na kilio. Sasa na vimefanya, hao ndio wamefanya hiyo agenda. But the concept ni kwamba akifa anapumzika. Hiyo ya kwamba akifa watahukumiwa hawajui. Wanalijua ni kwamba akifa afanya nini? Anapumzika. Kwa hivyo umilele uko kwa kila mtu, hata yule asiyemjua Yesu, umilele uko ndani yake, na kila mwanadamu ana tamanio la pumziko. Warumi 8 akasema viumbe vyote vinaugua vikiwa na taraja kuu ya kupumzika. Viumbe vyote. Kwa hivyo sisi nasi tulikuwa tunaugua hivyo, wengine tumechoka, tumejaribu kila njia, tunahisi kuchoka. Kama ni kuugua utaugua, kama ni changamoto utapitia changamoto, lakini hapatoki mtu leo hapa mpaka kusudi la Mungu lifanye nini? Litimie. Linapotimia kusudi la Mungu, tukaishi tukijua ya kwamba mwisho wa siku tamanio la mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pesa tuzitafute kwa bidii, si ndio? Neno la Mungu likasema mvivu asile, ama sivyo ndio sema andiko? Mvivu asifanye nini? Asile. Lakini unapojitahidi kufanya bidii, kutafuta pesa, kutafuta kujenga maisha, kutafuta kuwa na boma, kutafuta kuendeleza biashara yako, tafuta kwa bidii zaidi ushirika wako na Mungu. Sometimes the chaos of this world zimetufanya sisi tumwache Mungu. Zimetufanya tumwache Mungu. Nataka nikukumbushe tu ya kwamba dunia inapita. Sometimes all of us here know that we'll die one day. But when death comes, what is the interpretation of death? One, death is very unfair. Isn't it? It's very unfair. And two, it's very unnatural to some of us. Na kule kwetu, mimi sijui mambo ya kwetu, lakini kule kwetu tunajua mtoto mdogo hafi. Wale ambao wanakufa wakishabikiwa ni wazee wa miaka kama 80 kuendelea. Lakini kama mimi nikifa sasa hivi nimekimbia majukumu. Nafaje? Nakimbiaje majukumu ya kujenga taifa? So death is not natural. It's unfair. But we all know that one day we shall die. How are you preparing? I know sometimes you're asking yourself why I'm talking about death. Don't worry about it. The reason that I'm reminding us is you should not live carelessly. Tusiishi katika hali ya kujisahau. Mwanadamu anajisahau sana. Na ndiposa leo tunakumbushwa. Hiyo ndio sababu tunakumbushwa, maana tumejisahau. Kuna mtu alisema ponda mali kufa kwaja. Sasa mali inapondwa carelessly. Pondwa mali carelessly. How are you prepared to meet God? How are you prepared? This is a fact that none of us will exist here forever. Tukatae kuondoka, tutaondoka. Tupende, tutaondoka vivyo. Lakini umejitayarishaje? Nataka niseme, jivishe silaha na ujiweke utayari. Tuache ile tabia kama unakaribia kufa ndio uanze kuitua mapadri, kusumbua mapadri. Kusumbua mapadri.
Unasumbua mtu anakaribia kufa na anaitwa, wacha aende amwombee toba. Halafu watu wanashuhudia huyu aliokoka, mimi ndio nilimwombea toba wakati ni mgonjwa. Kwa hivyo nina imani kwamba ameingia mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Ameingia mbinguni wapi? Mungu anataka ufanye kazi yake ukiwa na nguvu, siombee toba ukiwa huwezi. Umefanya impact gani katika ufalme wa Mungu? Wacha kula mbingu bure. Hatutangoja umeshindwa, huwezi, baada ya toba ufe. Umefanya impact gani hapa duniani? Hujagusa roho ya mtu. Tunapomtumikia Mungu tukiwa wazima na nguvu, tunawakilisha mbingu na tunajiandaa kwa thawabu ya milele. Sasa wewe unangoja, huwezi, umetoka, umezeeka. Hii ni namna gani bwana? Hata neno la Mungu linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Hakusema siku za uzeeni, alisema siku za ujana Audrey, wakati una nguvu, wakati sura yako haijaanza kubadilika ikaanza kuchora mapu ya Afrika, sura ikiwa bado ni sawa, tumikia Mungu. Ukiwa pale unatumika, ukiwa bado ni handsome, bado ni handsome young man, wewe ni beautiful bado. Mungu akiwa mbinguni anasema kazi ya mikono yangu, anafurahia watu akimtumikia wakiwa na nguvu zao. Wengine wanasema hawataokoka hapa mpaka waolewe. Aliyekwambia utaolewa ni nani? Hamjui kwamba ndoa ni wito? Marriage is a call of its own. Kama huna muscle ya kukaa kwa ndoa, usijaribu kuingia. It is a calling. It's a calling. Sasa kama wewe umeweka vitu, I am not going to be born again until I do this, until I do this. I am sorry. You better get saved now so that the Lord can prepare you for that heavy responsibility when you are called a mother and someone's wife and husband. Bwana Yesu asifiwe. Akutayarishe Bwana, maana kule wendako hukujui. Kule unakoenda mwanangu ni kazi. Na kabla uingie kwa hiyo kazi, jitayarishe kuwa na muscle. Ndio maana nimesema hapa siku moja, siku nyingine, watu hawachumbiwi maana hawako tayari kukaa kwa ndoa. Mungu mwenyewe alisema si vyema mtu akae peke yake, si ndio? Kwa hivyo tayari akafanya usaidizi wa kufanana naye. Alivifanya Mungu pale bustanini, msaidizi wa kufanana na yeye. Hakusema namfanyia nyota ya kupata msaidizi, alisema namfanyia msaidizi. Kwa hivyo msaidizi wako yupo. Your Boaz is there. The only thing God is doing is to prepare you to meet that person. Because there must be preparation for you to meet them. Usidanganye hapo, nyota, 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 nyota kitu gani? Your Boaz is there. Your Ruth is there. Huyo Ruth wako yupo. Boaz wako yupo. Ile changamoto inakuja mara nyingine tunachukua mbavu za watu tunazichukua ni zetu. My friend, huo mbavu utakutesa for eternity. Maana mbavu zingine ni ndefu, nyingine ni pana, nyingine hata haziwezi kuwa fixed. Unajaribu kichomekea haiwezi ingia. Mbavu za ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. So anapokutayarisha, anakutayarishia the right rib. But as you prepare for that rib to come or to locate you, prepare for eternity. Si ndio? Prepare for eternity. Because sometimes we concentrate on the wrong things when we are here. And we forget such like things are not there. I'm not discouraging you to get married. Even I'll be happy even if you get married today. Bwana Yesu asifiwe. What I'm trying to say is, Let's not forget ya kwamba Mungu ametufanyia umilele ndani yetu. Anataka uishi milele. Here life on earth has choices. Si ndio? So life here on earth offers several choices. Tall, slender, fat, 1 GB, all these other are choices. Heaven offers only two. There are only two. Hapa duniani you have several, lakini huko ni ngapi? Mbili. It is either heaven or hell. So the choice is yours. But here on earth, you have several choices to make. Things about eternity, eternity offers only two: heaven or hell. The choice is yours. Your relationship, therefore, to God on earth will determine your relationship to Him in eternity. Do you know God at a personal level? That's the main point I'm trying to address. Do you know God? Tusisumbue wachungaji na mapadri. Siku ya mwisho wachungaji hawa wanakuja wamevaa magwanda meupe. Meupe, wanafanya Bwana akae nanyi, awe nawe pia, wanafanya ibada. Halafu wakati ile wanatoka pale kuelekea kustiri mwili wanasemaje? Wanasema sasa mafulani wa fulani, malaika wakupokee huko mbinguni. Ni ombi huyu mchungaji anaomba kwamba malaika wakupokee wapi? Mbinguni. Hiyo mbingu umejitayarisha kwenda? Sisi wachungaji mara nyingi tunafanya kazi ya ujinga. Halafu watu wengine wanasema mwisho Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Pepo ya wapi? Huyu mtu analala pepo gani? Nani ameitengeneza hiyo pepo ya huyu mtu? Mtu ameishi carelessly. The choice is yours. The relationship with your God determines your blessings, determines the life that you lead after. Ukitaka kubarikiwa, ishi na Mungu. Ukitaka maisha ya ushindi, ishi na Mungu. Stress ya dunia isikusumbue. If you learn to love and trust God's Son Jesus, you will be invited to spend the rest of eternity with him. Anasema ingieni kwa furaha ya Bwana wenu. Furaha, anasema in fact ni furaha ya Bwana wetu. Watu waliofanyia kazi ufalme kule wanakaribishwa katika furaha ya Bwana wao. C.S. Lewis said, there are two kinds of people, those who say to God, thy will be done, and those to whom God says, all right then, have it your way. These are two kinds of people. There are people, those to whom God says, all right, have it your way. And there are those people who say, let your will be done. Many people will have to endure eternity without God because they choose to live without Him on earth. You shall endure eternity without Him because we have forgotten to live with Him here. The reason why I am reminding us this, we want to stop living carelessly as if we are finishing everything here on earth. When you begin to know Christ at a personal level, you start living in the light of eternity together with Him. And that's one of the purposes why God made you in His image and likeness. Hataki uhusiano utakao katika, anataka uhusiano wa milele. Kule kwetu kwa tuna kama kuna tumeenda pambio, kwa kuna sasa hii imegeuzwa ni disco matanga, lakini zamani tulikuwa tunasema ni pambio. Mimi nilikuwa mmoja wao wale wa kulindi nyimbo za kienyeji, pambio za kikwetu. Pambio. Kuna wimbo mwingine tulikuwa tunaimba, wanasema ushirika wa mimi na Mulungu na udumu sana, Ushirika wangu na ufoyera na udumu karemka. Sasa sema ushirika mimi na Mungu udumu. Na huyu mtu ako na mboko. Ushirika wangu na udumu na udumu. Ako na yani chofi na mrija. Halafu huyu mwenye chofi na mrija ndiye anasema ushirika wa mimi na Mungu fanya nini? Udumu. Hata walokole wanaweza kuchoka kuimba, wakaachia sasa wale walevi, na wanaziporomosha album za ajabu ajabu, lakini sasa mrija mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. It is high time that we look at our personal relationship with God. Unaona hapa kanisani hivi, hapa kanisani kama msitu hapa. Hapa basi ni msituni hapa. Ama hapa pachukuliwe kama garaji. Roho zingine hapa zinahitaji mechanical issues na mechanical zingine ni wiring. So hapa kuna gari zinahitaji wiring. Na nimeona shida ya wiring katika kanisa ndio kubwa. Maana waya hazipeleki signals. Waya katika kutawaka taha. Sasa Wakristo wengi nyaya zao zimekatika. Kwa hivyo hapa tunafanya wiring, reconnection to God. Kwa hivyo kama waya yako ni ile rahisi rahisi, mwambie Bwana weka waya ya kudumu. Unajua kuna nyaya ukinunua ni cheap, lakini leo na kesho zishakatika, zishaliwaliwa na mchwa. Kwa hivyo mwambie Bwana niwekee waya ambako katastahimili majaribu na ili connection iendelee kukaa milele. Lakini sisi hapa tumejifunza mechanical ya waya. Wiring. Katika ile gari kuna kitu muhimu sana, wiring. Kwa hivyo ukipata mechanic amekuja kwa gari yako muulize, wewe unafanya wiring? Maana mimi nahitaji wiring. Usichukue tu mechanic yote ukamweka kwako. Akija mtu muulize, kama ni mchungaji muulize, je, anakuunganisha na the main source of your life ama anakutenganisha? We must be careful because tusipochunga, badala ya kuunganishwa na source, tunakatwa na hiyo source ya uzima. Na wengine wetu mahali tuendako tumekatwa na source ya uzima. Umeingia kanisani una shida, ama umeingia kanisani biashara yako ilikuwa ina thrive, ulipokanyaga tu hapo kila kitu yako inaanza kufanya nini? Inasambaratika, kwa sababu hapo wiring yake ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. We will spend eternity with God, but our connection with him must be very right. Hata yule anayefanya connection lazima aifanye vibaya. Ukiweka hizo poles vibaya vibaya, kunakuwa na mlipuko. The closer you live to God, the smaller everything else appears. The closer you are with God, the smaller everything else appears. When you live for God, your problem becomes smaller. When you live for God, your sickness becomes smaller. The burden becomes more lighter because you are living for God and closer to Him. The challenge becomes like a normal thing to you because you are closer to God. I am inviting you that we draw near to God. Mungu anasema nikaribieni mimi, nikaribieni, nisikilizeni mimi kwa makini, mtakula vilivyo vinono, nisikilizeni mimi. Isaya 55. Nisikilizeni kwa makini. Mungu anatamani ushirika na watu wake. Sisi tukiwa karibu na yeye, burden zetu zinakuwa kidogo, shida zetu zinakuwa kidogo. Utapata changamoto sawa kweli, lakini haitakuwa ya kukusumbua kwa sababu unajua mtetezi wako yu hai. Duniani hapa Yesu aliyaona na akasema, mna dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Hatutaweza kushinda aliposhinda tukiwa mbali na yeye. Na Yesu ndiyo njia yetu ya uzima. I want you to be reminded this morning, this afternoon, that God has prepared eternity For us. When you live in light of eternity, your values will change. When you live in that light of eternity, values change. The way you see things change. The way you think change. The way you handle your life changes. Everything changes because you are living in the light of that eternity. You become more conscious about the things of God than ever before. It is my humble prayer ya kwamba Bwana atakusaidia na uweze kumuishia ukijua there is eternity deposited in you. There is eternity deposited in you. I'm going to tell you something, that this journey is not easy.
Baba, katika jina la Yesu, tunapenda kunyenyekea miguuni pako majira haya, tukikushukuru kwa sababu Bwana ulitupatia neema ya kuketi miguuni pako na kulisikia neno lako. Neno lako kwetu ni taa la miguu yetu. Neno lako Bwana ni uzima. Neno lako ni ushindi. Neno lako Bwana lina nguvu hata kuangusha ngome. Asante kwa kusema nasi na kutukumbusha kusudi la ajabu ya kwamba wewe Bwana kabla ya kuumbwa kwetu umeweka umilele katika maisha yetu. Asante kwa sababu Bwana maisha yetu duniani hapa ni reflection ya maisha makuu ya furaha na amani ambayo Bwana umeandaa. Asante e Bwana, tunapoishi chini ya jua tusaidie ya kwamba Mungu tutaishi katika hofu ya kukujua wewe, hofu ya kukucha wewe, hofu ya kukuabudu wewe, hofu ya kukutukuza na kukutumikia wewe Bwana. Hivyo tusaidie Bwana katika manyonge yetu, maana mfalme, mara nyingi tumeenda kwa tamaa zetu wenyewe, mara nyingi Bwana tumetafuta tukakosa kukutafuta na tukapuzilia mbali thamani ya ushirika pamoja nawe. Lakini Baba, ni asante kwa kutukumbusha mchana huu ya kwamba tunapoishi karibu na wewe mambo yetu yanakuwa machache, mizigo yetu inakuwa miepesi, shida zetu zinaondoka na hata vifungo hufunguka. Tunakushukuru Baba, tunasema ni asante Masia kwa kuweza kusema nasi katika njia hii ya ajabu, na Mungu wa rehema alifuatilie neno hili na ukapate kulitimiza. Tuko hapa mbele zako tena Mungu na kushukuru kwa sababu ya kila mwana. Mioyo ya watu huchoka na dhiki na mashaka na misukosuko, lakini Bwana ulisema aje kwako hutamtupa nje kamwe. Baba, ninakuomba ukamkumbatie kila aliyeko hapa Bwana. Nyosha mkono wako wa heri, mkono wako wa baraka, ukawabariki watoto wako hawa walio na mizigo na maonevu Bwana, ukapate kuyaondoa, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Naomba Roho Mtakatifu ukatembee katika njia ya kipekee kuwagusa watu wako na kuendelea kuwatoa katika vifungo na mateso, kile ambacho kimenyakuliwa na Ibilisi. Tunaomba mchana huu Baba ufanye tendo la urejesho katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ni Mungu ambaye uliahidi unatenda, maana ahadi zako ni kweli tena ni amina. Gusa watu wako warejeshewe haki za uzima, haki za urithi, haki za maisha yao, ili Mungu wa rehema wakaishi wakikutukuza na kukusifu wewe. Neno lako linasema Bwana ya kwamba adui atakuja kwa njia moja, wewe utawatawanya kwa njia saba. Sababisha kwamba njia za maadui wao zitakuwa giza na telezi, malaika wako akiwafuata, ili neno lako likadhihirike, agano lako la milele likapate kusimama. Ninakushukuru, tunakuhitaji wewe zaidi ya vile tunavyohitaji. Tunakuomba ukae pamoja nasi, tukumbushe kila dakika kukuishia, kukuabudu na kukusifu wewe. Tufanye kuwa wako daima na utufinyange upendavyo, ili Bwana we be a reflection of your presence and your glory. We thank you, Lord, for speaking to us. This is a pure demonstration of your everlasting love. We worship and we honor you. For it is in Jesus' mighty name we pray, believing and trusting. Amen.